John, wacha upumbavu, ntakukung'uta. Unaniuliza nini hicho? Linamaanisha dry spell. Kwa hilo unataka kusema anataka ngorokota mantelele.
Yeah. Yeah.
Silver, food inapoa. Guys, tunataka kwenda kwa nyumba, sijui wanaongelea nini, sitaki hiyo story. Yeah, sitaki.
Haupendi. Au naona watu wengine wamekuja na magari tusherehekee pamoja.
Wamekuja pale kwa ajili ya safari hii.
Ya Njeri.
Ndio, kuna hao ambao naenda kuwakung'uta sasa hivi pale pale, maana wamekuja na nia mbaya, maana ni wivu tu.
Mambo vipi, Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Unajua kutafuta nini, kufanya video si rahisi. Unaweza shtukia Njeri ako busy, daktari hayuko, Aranga hayuko, amepaepa sasa hakuna, inachukua muda mrefu. Sasa Njeri amesema anataka kusafiri, anataka kurudi Canada. Though anaenda kwa muda mfupi, kuna mambo anaenda kushughulikia, alafu arudi. So watu wangu, Njeri atatuelezea mwenyewe. Make sure umeweza kusubscribe eh. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Habari, nianze na daktari kusalimia daktari ama nianze na Njeri? Heshima inaanza na wapi?
Korokuta mantelele. Hilo unalitambua John, kwa hilo endelea tu na hivyo unavyofanya, najua unalitambua hilo. Wakati wote ni vizuri heshima idumu. Ndio, kwa hilo mimi nipo salama, natumai nanyi mpo sawa. Imekuwa muda sasa, ila tupo hapa tena. Nataka tulikamilishe hili kabla aweze kuondoka, maana navyomuona anahitajika katika sehemu yake ya kazi, maana alikosa kunieleza kwamba kumbe ni nesi huyu.
Ni nesi?
Ni nesi wale daktari wa kutoboa masindano tu.
Nimuulize. Daktari anasema hujamwambia kama wewe ni daktari.
Mi ni nurse.
Ni wewe ni nurse.
Sijaiambia, sijaisema kwa public.
Ni nurse kweli daktari?
Ndio, ni kweli hilo, mimi naliona hilo. Hivi navyomuona anastahili kuripoti kule, ila ni kwa haraka tu, ila ni vyema tumefika sehemu hii, maana anastahili kuyakamilisha malipo yake kabla kuondoka, la sivyo atakung'utwa yule.
Kwa hivyo unamdai?
Ndiyo, anapaswa kulikamilisha hilo kabla hajaondoka.
Kwa hivyo unataka kuepa na pesa balance ya daktari?
Kuepa surely, mimi ndo nimesema tukutane, siwezi epa. Sitaki nimpe.
Tumeshukuru at least tumefika Nyeri. Hapa hii area inaitwaje?
Othaya.
Eh?
Othaya, si Karatina.
Othaya. Karatina ni iko mbele?
Iko nyuma.
Ndio tumepita huko nyuma. Othaya kwa kina Kibaki, Mwai Kibaki, au sio President Mwai Kibaki?
Dad.
Rest in peace President Mwai Kibaki. Sawa. Daktari amesema juu ametuita hapa ndiye anataka kukupea balance, ana ubaya. Ni msichana mzuri, ni msichana anajituma.
Ndio.
Naona pia wewe umemsaidia na amesema shukran sana. Umejituma, umesaidia, umemfanyia kazi yako kwa haraka.
Ni vyema hivyo, maana ndio wajibu wangu kutenda wema siku zote. Na wala mtu anapokuwa mkweli kama Njeri, basi mimi namsaidia mpaka likamilike swala lake. Na ndipo nimefanya kumkumbusha tu na kuwakumbusha na wale wote ambao labda wanahitaji usaidizi kama wake kwamba ni vyema kukamilisha kinachostahili. Maana napotoka hapa John, unafahamu napaswa kuondoka naelekea Kongo tena. Ila ni usiku mmoja tu kisha nirejee.
Unaenda Kongo.
Nina dharura kule na niliona ni vyema nikuje kwanza nimshughulikie Njeri ili anapoondoka mambo yote yawe sawa, maana nahitaji kumpa kinga ya barabarani na lile la hewani. Ndiyo, kwa hilo baada ya hili nakimbia hadi Kongo kisha nirejee baada ya masaa chache tu, nayajua mambo yangu.
Ndio.
Yeah. So si tunaonyesha hizi ni yetu na daktari.
Mimi sijui sasa kama unaonesha, uliza daktari maybe.
Hapa mimi sitaki.
Daktari kakubali uoneshe.
Mimi sitaki kuonyesha.
Kurukuta mantelele.
Daktari kama ataridhika atawaambia kwa uwazi, lakini kumpatia iwe ni mimi na yeye.
Siri.
Yeah.
Hilo wala lisiwe tatizo, maana mimi naelewa hali yako na naelewa ni kwa nini hautaki kuliweka wazi. Lipo sawa, baada ya video hii utakuwa umeshajiondoa na kuwaeleza. Kwa hilo tutaenda hadi tulione ile unalosema umetembea nalo.
Ndio watatuingiza kwa nyumba.
Ndiyo, maana baada ya hapa ninavyoona kuna karamu imeandaliwa, ila John hauna ufahamu.
Wameandaa kitu.
Wamefanya maandalizi, ni vyema uandae kusaganya kule, maana utayaona mambo.
Kusaganya ni nini daktari?
Hilo wala liweke tu, nitakueleza hilo.
Liweke tu.
Ndiyo, ila jipange, maana kule utayaacha tu, unapaswa kuyasambaratisha kabisa.
Tumbo iko.
Ndiyo, lipo msosi, lipo, naliona hilo.
Pia utafagia kweli kweli daktari.
John, wacha upumbavu, nitakukung'uta. Unaniuliza nini hicho?
Nilikuwa nadhani kama unapenda kukula pia.
Mimi wala dakika moja haiwezi kunipata pale, nitakuwa nimeshakamilisha shughuli hilo, kisha niondoke. Ila wewe nakupa ruhusa ile libomoe la watu watatu nusu, mimi nakuachia nusu yangu.
Hautakula kabisa.
Mimi nahitaji kuondoka, kwa hilo msosi ule ni wenu tu, ila kwa kuwa amesema tufike kule chumbani, nitalitia sahihi tu. Ndio.
So msosi iko.
Msosi iko. Daktari amejua kila kitu, msosi iko lakini hakuli. Ashasema hiyo. Unajua kwa nini? Mimi najua daktari ni mimi najua kwa nini. Sasa ukienda kufanyia mtu kazi haufai uanze na chakula kwanza.
Ndio.
Hata hiyo majibu inaweza kataa kutokea.
Ni kweli hilo, maana sipendi kulisema hilo, ila kwa kuwa umefanya nami kwa muda, ni vyema unafahamu.
Kama unaogopa kuwekewa sumu.
Mimi wala siogopi sumu, naweza nikaila tu.
Lakini Njeri hawawezi kukuwekea.
Hawawezi wale. Endapo wangekuwa na uwezo, bado walingefanya lolote. Hilo nitalitafuna tu, na haliwezi kunifanya lolote, maana mwenyewe mwili mzima ni dawa tu.
Talitafuna.
Sehemu yoyote ile nikikuguza hivi unapona tu. Kwa hilo madawa yale endapo yapo pale, ila kwa Njeri hayapo, wala hayawezi kufanya jambo. Ila cha msingi ni kwamba napenda kuifanya kazi yangu, kisha baada ya kazi mengine yanaweza kufuata.
Na daktari, niko na swali kwa Njeri.
Ndio.
Sasa Njeri, vile unarudi Canada, hauna DS. Umeelewa? Daktari, eh?
Yes, ndio. Yes, ndio.
DS, hujajua DS ni nini? Eh? Ama daktari wewe unajua DS?
Wala mimi nalijua kila jambo hilo.
DS namuuliza kama ana DS maana amekuja juzi na nani?
Ndio, hilo mimi naliona lipo, ila kwa kuwa halielewi, wacha nimweleze.
DS iko. DS iko. Acha kueleza.
DS lile Njeri ni jambo la kimombo hilo, linamaanisha dry spell. Kwa hilo unataka kusema, anataka kusema kwamba halipo ni uongo tu.
Lipo.
Lipo hilo,
Anajifinyilia tu.
anajaribu kujibanabania, ila
Aha. DS ni si DSTV, DS.
Tena story.
Dress S.
Tena story.
Tuachane nayo.
Mchana hayo.
Na daktari amesema wachane na hiyo.
anajua kwa maana ni kweli, kwa kuwa anataka tuliache kuwa analijua mwenyewe. Ndio.
Aha.
Korokotamantelele lipo sana.
Lipo.
Ndio.
Swali.
Nini mna discuss swali?
DS iko.
Sasa
Sasa unaenda na DS tu.
Silver, food inapoa. Guys, tunataka kwenda kwa nyumba, sijui wanaongelea nini, sitaki hiyo story.
Haupendi.
Yeah, sitaki, sitaki.
Haupendi hizo maneno.
Mantelele mwongo yule. Muone anavyocheka.
Eh?
Muone anavyocheka, maana anafahamu nini hichi. Anatuchezea tu.
Alipima.
Ndio. Ila linaeleweka nalo. Kwa kuwa anachokifanya anakupimia tu. Ili aone unaweza kusema nini. Ila anayatambua. Au Njeri nimweleze John.
Anieleze.
Sasa ukimweleza utaambia mafans wake hapana.
Usikatae. Usikatae, acha tu anieleze. Anieleze pole pole.
Nyuma ya tent.
Kinagaubaga.
Nyuma ya kamera.
Daktari hawezi ficha.
Hapana.
Mafansi wake bado ni mafansi wake na ni wangu na ni wako bado.
Daktari usimwambie.
But kama si mafans hata ungesaidika. Juu ndio pia walikuwa wanasukuma wanaambia fanya hivi, fanya hivi, saidia Njeri, unaona? Mafans wangu nawapenda sana na nawaheshimu sana. Mnanifanyia kazi nzuri, mnanipa moyo ambao wa kusaidia. Daktari yuko hapa, anajua nimezoea mkuu. So acha tu nimuite daktari mkuu. Daktari mkuu au sio? Mautaki hiyo jina.
Mimi ni Daktari Tanga. Ila endapo unaniita mkuu, siwezi kukuzuia maana ni jina la heshima tu. Ndio, kwa hilo nipo hapa na ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba kila mmoja anaipata haki yake. Na pindi mtu anavyopata haki yake, mimi nafurahi kwa kuwa kipaji hichi nilichopewa na Mungu muumba wetu sote, ni wajibu wangu kulitumia. Na endapo nitakosa kuwapa watu huduma wanayostahili, basi nitakuwa nimemkosea na muumba wetu, maana sote waja wake tu.
Waja wa Mungu.
Ndio. Kwa hilo
Guess we've talked enough and too much.
Sasa unaharakisha daktari? Ama chakula inapoa?
Simharakishi. Simharakishi.
Eh?
Simharakishi.
Eh. Hebu ongea na mafans wako.
Nasema tu ukweli.
Eh? Kusema ukweli?
Sasa najiongea tu.
Eh. Amesema ukweli? Amesema umetambua ni kweli DS iko.
Ndilo. Najua tukigusa pale anatamani liendelee tu kichini chini, ila analihepa tu.
Eh. Eh?
Namjua yule
Eh.
Sherehe ni mwisho.
John, pindi atakaporejea msaidie kulifanya jambo, muunganishe sehemu nyingine, nitakuelekeza ili naye aweze kuliondoa hilo, maana ni maswala ambayo yapo.
Eh. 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 Mm. Mm.
Ndio.
Ni masuala ya kikatiba.
Ndio yapo pale na hatuwezi kuyakana
Cheki. Eh, daktari tunasikia maneno ya daktari.
kwa kuwa yapo. Wala mimi naelewa hali ya kila mmoja, na nikimwona mtu anahitaji jambo,
Eh. Naona watu wengine wamekuja na magari tusherehekee pamoja. Ni wageni wenu?
ndio.
Wengine siwajui, wengine ni mimi wa madhi.
Wa madhe.
Wale wamekuja pale kwa ajili ya safari hii, ndio.
Ya Njeri. Lakini unaona aje safari yake, wengine ni wazuri.
Ila kunao ambao naenda kuwakung'uta sasa hivi pale pale, ndio maana nipo hapo, maana wamekuja na nia mbaya,
Mm. Mm. Njeri unasikia aje?
ila siwezi kuwaruhusu wafanye hilo, maana ni wivu tu.
Mm.
Nawe Njeri, tutakapofika pale chumbani, naelewa kwamba hapa ni kwenu, ila mimi najua kila kitu. Utaketi sehemu ambayo nitakuelekeza, na mimi nitaketi baada ya nyote kupata viti ambavyo nitawaelekeza. Maana yule anayepanga kulifanya hili ameshaingia ndani. Kwa hilo nataka tuondoke sasa hivi, tuingie kule kwa lile tuweze kulishughulikia jambo moja au lingine, tulikamilishe ili tuweze kumruhusu Njeri.
Mm. Mm.
Ila ni vyema tukiweza kumpeleka hadi kwenye kituo cha ndege.
Mm.
Tutampeleka pia airport.
Ndiyo, ni vyema maana nahitaji kulikagua kila jambo, maana kuna hao wanaompiga vita chini chini, ila wanajidai rafiki tu. Kwa hilo Njeri unapaswa kuwa makini, na pia uhakikishe kwamba hauelezi kila mtu unachopanga kukifanya, maana magari haya unayoyaona yakija ni mtu mmoja tu uliyemweleza, yule akamweleza na mwingine na mwingine, na mambo yakawa kangaja.
Kumbe ni adui.
Kwa hilo ni vyema kulitunza kilicho chako kwa kusalia nacho. Lipo sawa hilo?
Naam.
Ni vyema hivyo. Kwa hilo tulishughulikia hili John, ili tuondoke. Mimi natangulia pale.
Hata mimi hata unatangulia.
Ndiyo, mtapata nimeshakamilisha kila swala. Nyie ingieni mkafurahie mkaburudike, na mimi nipo pale.
Kwa hivyo unaona aje daktari, unajua ni vizuri uangalie mimi nikule ama niache.
Nitahakikisha kwamba unakula, maana unastahili kula, ila chakula kipo sawa, mimi nitalishughulikia. Ila endapo moyo wako unakueleza usile, basi lifuate moyo wako, ila nimesha kiruhusu kula hicho chakula.
Acha tu nikule, Njeri asione vibaya.
Kula kabisa, andaa tumbo lako kwa karamu inayokuja.
Pia wewe uko kule? Pia wewe uko kule?
Sasa juu ni wewe daktari amekubali nitakula tu, lakini umesikia watu wamekuja, kuna muliita mtu mmoja magari moja, watu wamekuja wengi.
Sasa kama daktari yako tunakula tu freely.
Mimi nipo, mnaweza mkala mpaka sumu na wala hamwezi mkafariki.
Sawa.
Ndio, kwa hilo wacha mimi nitangulie ndani ili niweze kulihakikishia usalama wenu. Nyie nifuateni baada ya dakika moja tu.
Sawa, hiyo dakika moja nitakuwa nimemaliza kupiga outro.
Ndio, wewe wamalizie, mimi natangulia.
Ah, sawa daktari. Asante sana.
Ndio.
Ah.
Daktari ni hivi.
Tulia pale pale, gari lipo huku. Lazima nilihakikishie kwanza hili ambalo limeingia, maana gari limeingilia sehemu hii.
Oh, unaliangalia kwanza. Sawa.
Ndio, naja sasa.
Ana confirm gari imeingia, yenye nakwambia sio nzuri. Neno kwa mafans.
So guys,
Maybe kama kuna mwenye alikuwa anataka pia mpeleke Canada. Na mtu amenipigia simu anataka umpeleke, nimwambia nafasi zimeisha isha mbili tu, zimebakia mbili.
So guys, hope mnaendelea poa. Nimesaidika at last. I promise 6 people wako na Canada. Nimepata wanne, bakisha wawili. And hao wawili nawataka as soon as possible juu narudi soon. Yeah, Silva atawaelekeza more.
Sawa sawa sawa. Tuende tukule mlo sasa.
And tukule mlo. The rest.
Na kuna mafans wanakuacha kutoka Canada. Kuna mtu ananiambia ako Toronto.
Yeah. Yeah.
Anasema mkienda muende mkutane na yeye, pia uko huko. Usimwache mkutane na yeye.
Okay.
Nipo hapa,
Nataka kumuona.
nimeshalikamilisha la kule, ni kuelekea chumbani.
Sasa ni kwa nyumba. Sasa tuende sasa. Watu wangu, make sure umesubscribe, kawaida yetu kama kawaida.
Ndio.